Hii ni K-News habari.
Tunakuhitaji mama, tunakuhitaji mama, tunalia kilio chetu. Watu wa Ludewa, watu wa Ludewa, kata ya Ukwile, tunateseka.
Kusuma Mama Samia tubajane napamu.
Tunamuomba Samia mwenye uchungu, Mama Samia mwenye najua uchungu. Tumeonewa vya kutosha, tunanyanyasika na wale wawekezaji wenye hela. Sisi hatuna hela, sisi ni masikini, tunalishia watoto wetu, wengine ni wayatima, wengine ni wajane, tunalimia kwenye mashamba yetu. Tafiki sijui tuko wapi. Mama Samia, tunakuhitaji msaada mama, tunalia, tunalia kilio chetu Ludewa, kisikie kilio chetu, tunalia. Hatuna pa kwenda, tunaenda kukodisha wapi mashamba? Nguvu hatuna, tunaenda kufanya nini? Umetoa ruzuku, tumefia ndani, mbegu tumetoa, hamna. Samia, tunakuhitaji msaada mama yetu, tunakuhitaji mama, tunakuhitaji mama, tunakuhitaji mama. Tusemeje? Hata za kusema hatuna. Kwa mashamba yetu tuliyalima na ng'ombe, tumeenda mahindi tumelima, alafu mtu mwingine anasema mimi tusaidie Mama Samia, tusaidie Mama Samia, tunalia kilio chetu kifike, kifike Ikulu. Sisi ni wanyonge, tunahangaika, tufanye nini? Tulelee wapi watoto? Tulelee wapi? Sisi na wanyonge tumehangaika mahakamani, malisiti tunayo, hawaangalii malisiti. Tunayo kesi tuliyosema, wamesema wamefuta, wana hawaangalii, wenye hela wanaenda kuhonga hela. Jamani, sisi wanyonge tuende wapi Mama Samia? Tuende wapi mama? Tuende wapi mama? Tusaidie.
Mnamo 1996 mpaka na saba halmashauri ilitupimia haya maeneo na wenzetu hapo, itupimiwa na kutupimia na kutupa risiti za mashamba hayo kama ya kwetu, tukaendelea kuyatumia. Shule ilikuja kuomba kwamba itaka eneo la shule ipate kidogo kipande cha ardhi. Shule ilikuja 2004 na shule ilipatiwa hekari 20. Hekari 20 ilipopatiwa, walidai eneo hilo ni dogo, walikuja wakaomba tena waongezewe hekari 10. Wakaongezewa hekari 10, ikawekwa na mpaka kabisa, wakapanda na miti maeneo yao, mpaka yao wakaweka na miti. Na sisi tukaendelea kulima mashamba yetu, wakabaki na eneo lao. Tulienda ikaja 2017 shule tena iligeuka kuja kwamba yenyewe ina hati, imekata hati, maeneo ambayo tunayo yote ile ni ya kwake, ni eneo lake, ni ardhi yao, sisi tutoke pale. Tulianza kufutana na mgambo kutufukuza mara nini. Basi tuliamua kukaa na wenzetu, tukafungua kesi kwenda mahakamani, mahakama ya ardhi Mbeya. Kesi iliendeshwa miaka karibuni 6, 2022. 2022 hiyo anani hakimu alikata hukumu. Alidai shule halmashauri ina haki katika ile ardhi, sisi hatuna haki. Hapo hatukulizika, tulikata rufaa, tukaenda mahakama ya juu, mahakama kuu. Tulipoenda mahakama kuu, jaji hiyo kesi alisikiliza, alivyokata rufaa, jaji akaamua kwamba huyu mwendesha kesi hakimu hakufuata kanuni za sheria zibadilike 2018. Yeye aliendelea na shauri hili kwa kufuatana na mabadiliko ya sheria 2000 na kifungu cha namba 6, akasema nafuta kukosa bila kufuata taratibu kanuni. Kwa hiyo hili shauri haliwezi kuendelewa. Mimi hii kesi naifutilia pale, nafuta kama hapakuwa mgogoro haujatokea, ambao atalizika, ambao hatalizika atakata, atafungua kesi, sio kata rufaa, atafungua kesi ambayo hatalizika. Kwa hiyo alifuta, akatupa hati na sisi. Basi sisi hapa tulia, tukaendelea kufanya kazi. Hii inakuja 2023 mwezi wa 10. Alikuja wakasema wamepata mwekezaji anaitwa Fred Mwasenga. Akasema amekodishwa haya maeneo, wameshakodishiwa na shule na kijiji pamoja na mahali halmashauri ya kijiji, wamempa shule pamoja kumpa maeneo yale Fred. Fred akaja tu, wengine tulikuwa tumeshalima, wengine wameshapanda, akaja na trekta lake kavuruga mazao yetu, ambao hakupanda yeye kavuruga na kupanda ya kwake, ambao alipanda alivuruga, na wengine kwa kina mama kaweka ndani, walivyowakuta pale shambani wanataka wafanye kazi, kawapeleka kaweka ndani na kuwa Waweka ndani, wakakaa, walipatiwa dhamana, wakatoka, wakasema basi kesi hamna, nyie nendeni tu nyumbani. Kwa hiyo hapa akawa anakuja na askari, wanasimama na bunduki, anaenda kupanda mahindi, anapanda. Mpaka leo tunahangaika, hatuna tulinunua mbolea, tulinunua mbegu, zimefia ndani. Hatuna cha kufanya, tuna wazee hapa, kina mama, tulilia, tulishindwa, tulienda wilayani watusaidie, hakieleweki. Kwanza tulienda kwenye chama cha CCM, maana tuliona tukienda pale hatusikilizi.
Kwa chama.
Tukaenda kwa chama cha CCM wilaya, katibu wa wilaya yule tukamwelekeza, akampigia mkuu wa wilaya, akasema basi mimi nitawakuta site, nitakuja siku fulani. Kaitaja siku ya kuja. Ilikuwa siku gani ile sijui, nimesahau kidogo.
Kwa Jumatatu 27.
Ilikuwa Jumatatu
27.
27.
tarehe 27 mwezi wa ngapi wa 11.
11.
Hakuja yeye, alituma wawakilishi. Alituma wawakilishi, walivyokuja hapo walichofika ni kuanza kutukemea kwamba nyinyi mnatishia walimu, walimu washinda kuzunguka hapa na nini. Kwa hiyo nyinyi tukasema jamani, sisi eneo tunasema tuna haki, someni nani yetu hii haki aliyotoka kwa jaji. Wakasema sisi hiyo hatuwezi kusoma, tusomeni nyinyi wenyewe. Kusema hii imeandikwa Kizungu, hii ambayo tumefafanua kwa Kiswahili, sisi hatujasoma, tujui kusoma nani Kiingereza. Wakasema someni nyinyi wenyewe, kama hamjui kusoma basi sisi hatuwezi kuwasomea, basi sisi bwana, sisi tuna ushindi wetu ambao tushindaga mahakama nani, mahakama ya ardhi, ndio ushindi wetu sisi, tunatupa nguvu, tumeshampa mwekezaji, nyie muondoke hapa, hamwezi kulima. Sio mashamba yenu, sisi tunahukumu. Sasa bwana, hii hukumu ilimkataa naye kwamba hana haki, ibidi tuanze upya. Kwa nini mmetuforce hivi? Anasema sisi tumesema hivyo, nyie kama nataka nendeni mahakamani. Ndio tushafikia hapo.
Kwa hiyo baada ya hatua hiyo mmejaribu labda kujaribu kufungua kesi kwa mara nyingine?
Kwa mara nyingine hapo hatujafungua. Tutaka tufungue kitu kukuta nguvu imetuishia, tumehangaika sana kutumia hela nyingi. Tunazungushwa tu, mara haki hatupati vizuri, kwa hiyo hatujafungua tena. Angalau labda Mheshimiwa Rais Mama Samia anaweza kutuangalia sisi wanyonge wakulima na wenzangu hapa, akatusaidia akaangalia hii swala, atushie ardhi yetu, maana tuna haki kabisa, tuna marisiti kabisa tuliyouziwa. Na tumenyang'anywa bila hata kutupa. Bora angechukua asema labda tunatoa hapa tunawapeleka hapa, hamna. Ni kutufukuza tu, mazao kukata mazao yetu, mashamba yetu kuharibika, mazao mahindi yetu kuvuruga na kupanda ya kwake. Sisi kwa hiyo tumeshindwa, naenda huku nakuta msaada hamna, amevuruga mahindi yetu, naenda huku nakuta nimeenda kwa kiongozi yupo mwenyekiti. Tukienda kwa mwenyekiti, mwenyekiti anasema bwana, hao watu hii swala lipo juu, wananishinda na nini? Anasema hii mimi ninavyoongea mimi hawanisikilizi. Kwa hiyo lipo kwa viongozi wangu wa juu wale utendaji wa kata na madiwani. Kwa hiyo wala mimi siwezi kuliingilia, nashindwa. Tukienda kwa diwani, diwani naye anasema nendeni kwa mtendaji wa kata. Tukienda kwa mtendaji wa kata, mtendaji wa kata anasema mimi nendeni labda mahakamani, mimi swala hisi. Si nyewe kesi yenu mahakamani simeshashindwa. Kwa hiyo tunakosa cha kusaidia. Mama Samia ukimfikia ujumbe huo atuonee huruma wakulima, angalau aliangalie kwa jicho hili swala kwa upana, atusaidie watupe maeneo yetu. Kwa sababu maeneo yetu, yani tulikuwa tunaomba hii serikali hii ya Ludewa pamoja na kata, wamekaa kibabe kutunyanyasa vibaya muda mrefu sana. Tukiwa tukizungumza hawatusikii. Tulikuwa naomba sisi kama serikali kutusikia itusaidie tupate haki yetu. Tunashangaa wamechukua wenyewe hela, wamekodisha, wamechukua hela. Tunashangaa sasa kwamba kama ni halmashauri ni shule, basi shule ingelima, lakini wamempa tajiri na amechukua, wanasema mwekezaji. Ndio sisi tunashangaa.
Tusaidie Mama Samia, tusaidie Mama Samia, tunalia, kilio chetu kifike Ikulu. Sisi ni wanyonge, tunahangaika, wenye hela wanaenda kuhonga hela. Jamani, sisi wanyonge tuende wapi Mama Samia? Tuende wapi mama? Tuende wapi mama? Tusaidie sisi, tusaidie, tusaidie mama yetu. Serikali haipo, haitusaidii. Tunaenda wapi? Haitusaidii. Hela zinafanya kazi, wanyonge tunaenda wapi? Tunakuhitaji msaada mama yetu.
Samia. Samia. Samia tukukusomu nene mjani na pakutindolela bana. Ndinisana nyumba.
Hii ni K News habari.